Karibu katika tafakari ya siku. Leo ni siku ya Jumatano ya juma la sita la Pasaka. Injili ambayo inatuongoza kwenye tafakari yetu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 16 aya ya 12 hadi ya 15. Katika injili ya leo, Yesu anawaambia wanafunzi wake, bado ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamuwezi kuyastahimili kwa sasa. Maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristu yanafundisha jambo kubwa sana katika maisha yetu. Mungu hutenda kila jambo kwa wakati wake. Yesu alikuwa na mengi ya kuwaambia wanafunzi wake, lakini alijua bado hawakuwa tayari kuyapokea. Mioyo yao ilikuwa bado na hofu, mashaka na maumivu. Ndiyo maana Yesu akaahidi kuwa Roho Mtakatifu angekuja kuwaongoza hatua kwa hatua. Na maisha yetu pia yako hivyo. Kuna wakati tunaomba jambo fulani na tunataka lipatikane mara moja. Tunataka mafanikio ya haraka, majibu ya haraka au mabadiliko ya haraka. Lakini Mungu ana wakati wake. Wakati mwingine tunaumia tunapoona maombi yetu yanachelewa kujibiwa, mipango yetu haitimii au maisha yetu hayaendi kama tulivyotarajia. Lakini kuchelewa kwa Mungu si kusahau. Mungu anajua ni wakati gani sahihi wa kutenda. Mbegu haizai siku ile ile inapopandwa. Mtoto hakui kwa siku moja, hata jua halichomozi usiku. Kila jambo lina muda wake, kila jambo lina wakati wake. Wakati mwingine Mungu hukaa kimya ili kutufundisha subira. Wakati mwingine hufunga mlango mmoja ili kutuandalia mlango ulio bora zaidi. Na wakati mwingine hutuweka kwenye kipindi kigumu ili kutuimarisha kwanza kabla ya kutupa kile tunachokiomba. Tatizo letu mara nyingi ni kutaka kwenda mbele ya wakati wa Mungu. Tunakata tamaa mapema, tunakasirika, tunaanza kufikiri Mungu ametusahau. Lakini leo Yesu anatukumbusha, hamuwezi kuyastahimili sasa. Kwa maneno mengine, bado si wakati wako, Mungu bado anakutayarisha, endelea kuamini. Huenda leo unapitia kipindi cha kusubiri. Unasubiri kazi, unasubiri uponyaji, unasubiri familia ipate amani, unasubiri ndoto yako itimie. Usikate tamaa. Kile Mungu amekupangia hakitachelewa wala hakitawahi kupita muda wake. Kitakuja siku ambayo moyo wako utakuwa tayari na baraka hiyo itakuwa na maana zaidi. Kumbuka, Mungu hachelewi, huja kwa wakati ulio sahihi. Basi leo tusali sala hii. E Mungu wangu, nifundishe kusubiri kwa imani na uvumilivu. Niondolee hofu na mashaka ninapoona mambo yamechelewa. Nisaidie kuamini kuwa kila jambo katika maisha yangu lina wakati wake mbele yako.